Mwezi ulioshuhudia ukosefu wa usalama miji mbalimbali na maafa kuripotiwa katika kaunti kadhaa nchini. Ukosefu wa usalama uliopelekea wenyeji sasa kuanza kuchukua hatua mikononi mwao na kupambana na washukiwa wa uhalifu katika kaunti ya Eldoret, ambapo wenyeji waliwakabili washukiwa hao na kupelekea mmoja kuuawa, hasa baada ya kisa cha wanagenzi wawili kuuawa na miili yao kutupwa katika mto wa Sosiani.
Sana sana usiku, this road is never safe. Yaani mpaka wewe mwenyewe kama unataka kwenda kuchukua kitu tao saa moja, you're not feeling safe because anytime you can be mugged, alafu unajua ni kwa bridge, so unaweza tupwa kwa maji.
Idadi kuu ya wenyeji wangali wakiilaumu ukosefu wa taa nyakati za usiku, taa ambazo wanadai zinaibiwa huku nyingine zikiwa mbovu kama sababu kuu inayoathiri usalama mitaani. Lakini polisi imefaulu kuwanasa washukiwa kadhaa.
We managed to arrest two suspects. One of them positively identified as having been in that group of the six who were involved in the incident.
Hali ni hiyo hiyo katika mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi. Magenge ya wahuni wamechukua udhibiti wa mitaa huku kima cha uhalifu kikipanda juu zaidi. Hapo jana usiku kati ya saa 4:30 hadi saa 6 magenge hayo yaliwasumbua wenyeji huku wakiwaibia na kuwakata takriban watu 10 na kuwaacha na majeraha ya mapanga.
Ni watu wanashinda hapa tu, tunashinda nao, lakini hawako kazi. Wanakaa huko tu, wanakula milaa huko umo umo. Na tukifika sehemu ya masaa usiku wanajitokesha. Wanaanza kusumbua wale wengine. Hata wakina mama kufanya biashara huko kwa vibanda, kuuza sukuma, hawaoni nafasi ya kuuza. Ndio sasa utatandikiwa hapo vipanga.
Kulingana na watetezi wa haki za kibinadamu mtaani Mathare, baadhi ya wahalifu si raia wa Kenya, huku wakiitaka serikali kupitia Wizara ya Uhamiaji kuingilia kati.
Kulingana vile tunajua ni Wagisu wenye wametoka kijiji kwa hapa chini hapa Nigeria, ndio walikuja usiku wakatembea wakikatakata kila mtu wenye walipata kwa barabara, na tunasikia ni zaidi watu kama 10 wenye wameweza kuumizwa na wengine wamelazwa Kenyatta.
Wenyeji wanadai licha ya kuripoti kwa polisi hakuna hatua za dharura zilizochukuliwa, huku la kushangaza zaidi ni kuwa polisi inadai kuwa hawajaarifiwa lolote.
The problem with the populace or the local people is that they don't give information, and they give information very late, if at all, or they don't even turn to tell us what might be happening or has happened at all. Like the yesterday's incident, nobody has come to report. And sometimes this happens at the midnight or during darkness, and it is within the slums, right far from the main road.
Baadhi ya waliopata majeraha ya kukatwa na panga walikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ili kupokea matibabu. Huku hali ya usalama ikiendelea kuripotiwa kuwa mbaya hususan hapa jijini Nairobi, kinachohofiwa sasa ni ile hali au hatua ya wenyeji kuchukua silaha na kutaka kulipiza kisasi, hasa baada ya uvamizi huu ambao uliripotiwa katika eneo la Mathare usiku wa kuamkia leo. Ali Manzu, KTN Jumamosi, Nairobi.